Karibu sana tupitie chapa za leo katika kurasa za mbele, kile ambacho kimeandikwa leo Septemba 23, na moja kwa moja tuanzie hapa tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa huko.
Naam, tuanze hapo kuangalia nini ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kubwa ni utafiti wa baini usugu ARV kwa wajawazito. Tutapata zaidi hapo kwa kina kuhusiana na utafiti huo, kuhusiana na matumizi ya dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa wajawazito. Tutapata zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Msukuma avunja mbavu wa bunge kwa Kiingereza baada ya kuuliza swali pale, swali lile ambalo ameliuliza pale Joseph Kasheku Msukuma, jiuliza swali pale, alikuwa anamuuliza Engineer Mnyaa, bwana Mr. Mnyaa, I have one question. Where are you? Engineer?
Hai.
Where Engineer Mnyaa? Engineer hataki hajaelewa swali. What did you do for last 5 years? Engineer pale bwana ibidi afafanuliwe swali, alikuwa hajaelewa. Lakini hapo bwana tuna idadi ya wabunge 9 ambao sasa rasmi wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye bunge la Afrika Mashariki.
9.
Yupo Angela Kizigha wa Chama cha Mapinduzi, Ansar Kachambwa wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Abdullah Makame Chama cha Mapinduzi, Dr. Ngwaru Magembe wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Shogo Mlozi Chama cha Mapinduzi, James Emilia Chama cha Mapinduzi, Machano Machano Chama cha Mapinduzi, Mashaka Ngole wa CUF, Nadra Mohamed wa Chama cha Mapinduzi. Hao ni wale 9, mmoja tu ndio ambaye anatoka Chama cha Wananchi CUF, wengine wote 8 wanatoka Chama cha Mapinduzi CCM, na hii ni kutokana na chama hicho kuwa na idadi kubwa ya wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, na hatimaye baada ya maswali na kujinadi ndio hawa ambao wamepatikana.
Hai bwana. Mtuhumiwa wa utapeli afariki dunia chini ya ulinzi akipata tiba. Kampuni ya simu yaeleza magumu ya tozo. Lakini pia ACT Wazalendo yapinga azimio la EU bomba la mafuta. Fahamu hivi karibuni EU walitoa azimio la kupinga ujenzi wa bomba la mafuta ambalo lina urefu wa zaidi ya kilomita 1400 ambalo linatoka Hoima magharibi mwa Uganda hadi Chongoleani bandari ya Tanga nchini Tanzania.
Hoima. Chongoleani. Naam, na sambamba na hilo tumeshuhudia pia wachambuzi mbalimbali wakieleza umuhimu wa uwepo wa bomba hilo na namna pia ambavyo hatua mbalimbali tayari zimepitia.
Naam.
Kutoka Nipashe sasa tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa. Habari Leo kubwa, Samia asema Watanzania wekezeni Msumbiji, na ndio taarifa kubwa hapo ambayo imeandikwa katika gazeti la Habari Leo. Tukifahamu Rais Samia yuko huko Msumbiji kwa ziara ya siku 3. Serikali ya ungwa mkono tozo wafanyabiashara na wasomi waeleza umuhimu kimaendeleo. Vodacom yasema kuzipunguza ni kusaidia wananchi, na kile ambacho walieleza pia hata wao walishindwa kutoa gawio kwa serikali.
Ndio. Na hata wao pia itawasaidia, maana wanasema wamepoteza zaidi ya bilioni 103 kwa sababu ya tozo hizi ambazo ziliwekwa na serikali. Na hii ni kwa sababu watu walikuwa wanapunguza kutumia mitandao ya simu kutuma fedha, kwa sababu sasa mtu anaona makato ni makubwa.
Na kufanya idadi ya watu pia kupunguza.
Na kuna wakati utafiti ulifanyika wakasema imeshuka kwa takriban asilimia 30. Watu wakawa hawatumi tena kwa kiasi kikubwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Naam. Bilioni 20 kufikisha maji bandari ya Kwala. Tanzania yapata bilioni 35 kuokoa wajawazito.
Ndio.
Serikali kuchangia bilioni 2.3 Global Fund. Kijana dakwa na kilo 155 za bangi kwenye RAV4 na wabunge 9 wa EALA wapatikana.
Naam, kuhusiana na taarifa hiyo ya ziara ya Rais Samia nchini Msumbiji, amekabidhiwa ufunguo pale Maputo. Unajua wanapewa watu wachache ambao wanapewa heshima ya kuingia muda wowote wanaotaka Msumbiji.
Msumbiji.
Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka kwa upande wa Tanzania ni wawili tu ambao wamepewa ufunguo huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na sasa Rais Samia Suluhu Hassan.
Rais Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Naye akasema pia ni heshima kubwa na amepokea. Tuangalie sasa gazeti lingine kutoka Habari Leo, Mwananchi kubwa, maswali tele, kujinyonga mahabusu. Ndio hili ambalo linaelezwa hapa.
Na maswali yamekuwa mengi kweli kweli katika mazingira ambayo tunatarajia kunakuwa na ulinzi, lakini pia kunakuwa na vitu vyote ambavyo havikuruhusu wewe kuweza kufanya jambo hilo vinakuwa vimeondolewa. Sasa utaratibu huko hivi, kabla ya mtuhumiwa kuingia mahabusu anaamriwa kuvua mkanda, viatu, kuacha fedha na vitu vyote ambavyo vinaweza kumdhuru. Na pia kitanzi, kuhusu kitanzi, taarifa za polisi ambazo zimekuwa zinatolewa zinaonyesha waliojinyonga mahabusu wametumia tambara la deki. Na hii sio tukio la kwanza.
Adeki.
Sasa kama kuna tukio liliwahi kutokea huko nyuma likaonyesha kwamba tambara la deki linaweza, labda kwa mfano tuseme labda kweli linaweza kufanya hivyo. Kwa nini tambara la deki linaendelea kuwekwa pale kama pia ni sehemu ama kitu ambacho kinaweza kikatumika mtu kujidhuru.
Hatarishi.
Lakini matukio matatu ya kujinyonga katika mahabusu za polisi yametokea kuanzia Januari 2020, yani kuanzia mwaka huu umeanza mpaka sasa matukio matatu yametokea ya taarifa zinazodai kwamba watu wamejinyonga kwenye wakiwa ndani ya kituo cha polisi. Mahabusu ni sehemu salama. Ukitaka kuthibitisha hilo, kibaka awe anafukuzwa na wananchi, anakimbilia kituo cha polisi na kuomba awekewe mahabusu. Haya ni maneno ya Ramadhan Kingai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Haya ni maswali ambayo bado watu wanaendelea kujiuliza kwamba inakuwaje mtu anajinyonga akiwa mahabusu. Benki mitandao zipo tayari kujadili punguzo la makato. Lakini mtoto miaka 15 aliyeolewa ajeruhiwa kwa kipigo. Na taarifa ilikuwa inaeleza bana mtoto wa kijiji cha Gela Ilumbu ambao kipo Longido kule mkoani Arusha, anasema amepigwa na amejeruhiwa kweli kweli na mumewe. Anadaiwa kwamba amemwaga dawa ya mifugo, dawa ya mbuzi. Sasa hapo picha inamuonyesha mgongoni akiwa na majeraha kweli kweli ya kipigo ambacho amekipata, na huyu ni mtoto ana umri wa miaka 15.
15 pekee.
Na kumekuwa pia na harakati za kupinga ama za kutaka mabadiliko kwenye sheria ya ndoa ambayo inamruhusu mtoto mwenye umri wa miaka hii kuolewa.
Badilisha.
Sasa mtoto wakati huo huo pia huyu mtoto anatakiwa awepo shuleni. Wakati huo huo sheria inaruhusu miaka 15 uweze kuolewa. Sasa inakuwa kama inakinzana. Lugha ya Kiswahili yapewa kisogo bungeni uchaguzi wa bunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam, hayo hutayapata kwa kina zaidi katika gazeti la Mwananchi. Tugeukie sasa Majira. ACT yalilaani bunge la Ulaya ni kwa azimio lake kutaka kusitishwa ujenzi wa bomba la mafuta, yasema ni kuingilia mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania na Uganda, ndilo kubwa hapo. Samia na spika bunge la Msumbiji wateta, wadau wapewa mbinu mapendekezo kuhusiana na sheria ya habari. Lakini mume amuua mke na amtumbukiza kisimani ni taarifa nyingine ambayo utaipata pia katika gazeti la Majira.
Mauaji yamekuwa mengi kweli kweli, hasa kwa watu wa karibu, watu ambao kwenye mahusiano ama mahusiano ya ndoa, na sababu ambazo zinatajwa ni zile zile, sababu pointi ni zile zile. Wivu wa mapenzi ni jambo kwa kweli inabidi tazamwe kwa makini kweli kweli. Haya bwana, wadau wamepewa mbinu za mapendekezo kuhusiana na sheria ya habari, na hichi imekuwa kilio cha muda mrefu kwenye tasnia ya habari na pia ilitarajiwa katika bunge hili ambalo linaisha leo, pengine tungeona kama ilivyokuwa marekebisho kwenye sheria nyingine zile, kwa mfano masuala ya udhibiti wa dawa za kulevya na usafirishaji haramu wa binadamu na mambo mengine, tarajia pengine kungekuwa na kujadiliwa kwa hayo mapendekezo, lakini labda pengine bunge lijalo bado matumaini yapo, kwa sababu serikali ilishaahidi kwamba na yenyewe pia ina nia hiyo ya kufanyia kazi mapendekezo haya ya wanaharakati na wadau wa tasnia ya habari kubadilisha sheria ambazo hazifai kwenye huduma za habari ambazo zinafanya vyombo vya habari visiwe huru na visifanye kazi yake kwa uhuru.
Naam, hayo utapata pia hapa katika Majira. Tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi awapa maelekezo mahususi mabalozi, awataka wakaitangaze nchi na kuangalia fursa, hilo likiwa ndio kubwa. Ukiukwaji wa maadili uliofanywa Jambiani wakemewa. WHO yasema magonjwa yasiyoambukiza husababisha 74% ya vifo duniani. Nadra, Hasnu, Machano waibuka kidedea uchaguzi wa wabunge hao wa Afrika Mashariki. CCM ya
Na wale hao ni wale ambao wanatoka hao ambao wametajwa hapo ni wale ambao wanatoka Zanzibar. Nadra Hasnu, Pamoja na Machano.
Naam, na CCM yawataka viongozi wa majimbo kushiriki katika miradi ya maendeleo na mahakama yaahidi kutoa nauli kwa mashahidi.
Mashahidi watakuwa wanapewa nauli sasa. Ni vizuri sana mashahidi apewe nauli. Sasa shahidi anaenda kutoa ushahidi pale, jaribu kama anatoka mbali, akijaribu kupiga hesabu nauli ya kutoka hapa, anasema ya nini mimi, ya nini?
Anagharamika mwenyewe.
Wakati kwanza, wakati unakuta labda jambo lenyewe yeye halimnufaishi chochote, yeye kwa sababu anakwenda tu kushuhudia kwamba labda niliona hivi na hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo lakini wakati mwingine pia huwa wana, kwa mfano labda wewe ndio una kesi, labda shahidi wako ni fulani anatokea labda sehemu fulani ni mbali, basi unaweza ukamgharamia labda na kwa sababu wewe sasa ndio unamtumia wewe kwa ajili ya utetezi, kwa lazima uhakikishe kwamba kama anasafiri akifika anafikia sehemu nzuri, anapata nauli, anakula vizuri, ili aweze kutoa ushahidi wake vizuri asikutane na mtu mwingine akamwambia bana, achana na huyo, chukua hichi kitu hapo kafika sema hivi, alafu unashangaa shahidi wako mwenyewe pale anakugeuka.
Anasema tofauti. Ni miongoni pia mwa ambayo utayapata hapa katika Zanzibar Leo. Tumalize sasa na gazeti la Uhuru. Kwa muktasari tu inaeleza CCM yatamba kufutwa tozo hakutaathiri utekelezwaji wa ilani, na Shaka asema muungano ni ngao ya taifa. Usiyojua kuhusu chuo cha uganga wa tiba asili utapata hapa. Na Rais Dr. Mwinyi atoa maagizo kwa mabalozi wapya huku wachaguliwa Bunge la Afrika Mashariki, nayo utaipata kwa kina zaidi.
Sana mabalozi wapya naona wameenda kumwaga balozi wale wapya akiwemo Simon Sirro, balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, kwenda kuaga kule Zanzibar, na hivi karibuni wataelekea kwenye nchi hizo ambazo wanakwenda kuwakilisha Tanzania.
Lakini kuna taarifa hapa inasema askari polisi ashikiliwa kwa kumilikisha silaha kinyemela na adaiwa kugushi nyaraka na kuzisafirisha kwa ndege. Haya, Uhuru inaeleza hivi. Tunahitimisha hivi na chapa za leo. Muda si mrefu ni mbilinge za michezo na Kennedy Moses.